Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, kuna andiko fulani hivi aliliandika Harmonize katika Insta story yake, aliandika kwamba usifanye kazi na Alikiba, lakini hii ilikuwa ni vice versa, akiwa anampiga jungu Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani katika lebo ya WCB Wasafi pale. E bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla tujaendelea nikukumbushe, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari, taarifa, notification, update zote za tukio lolote ambalo World Trending TV tutalipandisha, basi utakuwa wa kwanza kupokea. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wana ili wapate kujua maisha ya mastaa yanaendaje ama maisha ya duniani yanaendaje. Naam, e bwana, Harmonize aliweka hicho kitu akiandika kwamba usifanye kazi na Alikiba, ila hii lilikuwa ni jungu ama ni vice versa ya maneno ambayo alishawahi kuambiwaga na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz kuna siku alishawahi kumwambia Harmonize usifanye kazi na Alikiba na wala isije ikatokea ukafanya kazi na Alikiba, huku akiwa amehusisha sababu fulani hivi za kishirikina kwamba kwa nini Alikiba kwa muda mrefu bado anaendelea kusustain katika game hali ya kuwa hana mziki mzuri, hana mziki huo ambao unawatisha watu katika nchi hii, lakini ameendelea kustill pale kwamba anasema Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaabudu sana imani za kishirikina, hali ya kuwa kwamba Alikiba mwenyewe huwa haonyeshi hivyo vitu kwamba kama ni mtu wa waganga waganga ama ni mtu wa kupigiwa pigiwa sana dua. Alikiba mwenyewe ni mtu ambaye anaonyesha kuwa ana hofu ya Mungu. Sasa Harmonize anakusudia kufanya kazi na Alikiba na hiyo kitu iko kwenye plani, muda wowote, saa yoyote tutegemee kitu fulani kutoka kwa Harmonize na Alikiba. Sasa Harmonize ameamua kutumia lile neno ambalo aliambiwa na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kutokea WCB kwamba usifanye kazi na Alikiba. It means kwamba ameshachunguza Harmonize na kujua kwamba Alikiba ni mtu ambaye yuko poa tu, mtu ambaye hana tatizo lolote, kwamba mimi naweza nikafanya naye kazi kwa muda wowote. Lakini isitoshe pia Harmonize ni mtoto ambaye ameaga kwao, yani kwamba ana kinga zote, amejiganga, ameganguliwa, amekaa, amekwiva, unajua. Kwa hiyo haogopi skendo zozote za kishirikina, unajua. Lakini Harmonize anaeleza kwamba Brother Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaamini sana imani za kishirikina. That's why hata kipindi ambacho mimi naondoka katika ile lebo, kuna siku tulikutana somewhere, akanitishia na kuniambia kwamba kama unahitaji tushindane, nipe mkono tushindane. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba na connect dot, Diamond Platnumz ameniambia kwamba nisifanye kazi na Alikiba, lakini nikiunganisha na tukio la kwamba nimpe mkono tushindane, nina imani kwamba Brother Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaamini sana imani za kishirikina kuliko msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Lakini kwangu mimi Harmonize niko tofauti sana. Mimi nitafanya kazi na mtu yoyote ambaye atawiwa kufanya kazi na mimi muda wowote, saa yoyote. Tukae chini tuongee, tuweke mipango sawa, tuingie studio, tutoe kazi. Niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Na Harmonize ameongeza na kusema kwamba hata ikitokea yeye Diamond Platnumz leo hii anampigia simu na kumwambia mdogo wangu, kuna korabo nataka nikuweke hapa, uje kufanya maunyama yako, yeye yupo tayari. E bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe usisahau kulike, kucomment, kushare, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo yanapostiwa na World Trending TV. Naam, e bwana, unajua kuna wasanii wengi sana wa Bongo, lakini hata Afrika wako wamefungwa sana na imani za kishirikina. Harmonize anaeleza kwamba wako wasanii wengi sana wakubwa hapa Tanzania ni watu ambao wanapishana kwenye milango ya waganga kila kukicha kwenda kujitengeneza yeye awe juu zaidi ya mwenzie, hali ya kuwa kwamba muziki haupo hivyo. Mimi Harmonize nifanye ninavyofanya, sitaweza kumfikia Alikiba, lakini Alikiba afanye anachokifanya hawezi kumfikia Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz afanye anavyofanya hawezi kunifikia mimi. Harmonize nitabaki kuwa Harmonize, Alikiba atabaki kuwa Alikiba, lakini Diamond Platnumz vivyo hivyo atabaki kuwa Diamond Platnumz. Ushirikina sio dawa ya mafanikio, ni maneno ya Harmonize.